Karibu tena wadosi wangu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chenu nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio ni kumegee yale ambayo yametendeka. Serikali ya Mheshimiwa Ruto itakuwa ni serikali ya kwanza hapa nchini kuwahi kuhudumu bila kufuata kile ambacho katiba na sheria inasema. William Ruto kipindi ambapo aliingia mamlakani alisema atafuata katiba, atafuata sheria, but yeye huwa anapingana na sheria pamoja na kutofuata katiba. Wewe umeiona kweli jambo lolote ambalo anafanya hapa nchini kama anafuata sheria? Mbona mahakama inasimamisha kila kitu ambacho anakifanya? Lazima mahakama iweze kusimamisha, kumaanisha hafuati sheria. Ukitaka kuamini, housing levy kipindi ambapo aliweza kuintroduce, si Wakenya waliikataa? Mahakama vile vile iliweza kuikataa kwamba hawakukuwa wamefuata sheria, hawakukuwa wamefuata kila ambacho katiba inasema kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa public participation. Wakenya wakuje waulizwe, je, mnataka nyumba ama hamtaki? Mbona nazungumza hivyo? Wiki hii tuliweza kuzungumzia kuhusiana na hivi vitambulisho vipya ambavyo viko na expiry date. Vitambulisho hivi vinaitwa Maisha Cards, na Maisha Cards imeweza kuletwa na utawala wa Bwana Ruto kureplace the normal identification cards ambazo tuko nazo. Na cha kushangaza, hivi vitambulisho vipya vina expire after 10 good years. So wewe Mkenya una expire after 10 good years. After 10 good years you are supposed to go and renew with 2000 Kenyan shillings. Si hivyo ni biashara wanafanya. As we speak today, serikali hii unajua ilianza kupeana hizi vitambulisho, si ndio? Lakini mahakama hii leo ya High Court ikiongozwa na Jaji Justice Mugambi wameweza kusimamisha na kutupilia mbali, wameweza kusimamisha huu mchakato wa kupeana vitambulisho vipya vya Maisha Cards kuelekea kwa wananchi. Hichi kitambulisho niliweza kueleza kwamba ni cha ndugu yangu mdogo mwenye anaenda kujiunga na chuo kikuu. Yeye alikata ID akiwa nadhani kwamba atapewa original, yani normal ID, amepewa Maisha Cards. Na kipindi ambapo nimeweza kuona mahakama imeweza kutupilia mbali na kuweza kusimamisha mchakato wa kuendelea kupeana vitambulisho vya Maisha Cards, nimeona heri nikuje niwaonyeshe mfano jinsi ambavyo kitambulisho hichi kinaonekana. Kutoka nyuma kiko na microchip. Kutoka hapa nyuma kiko na kitu ambacho kinakaa kama SIM card. This means there are some data inside here. Na nielewa. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mahakama ya High Court jijini Nairobi ya Milimani ikiongozwa naye Justice Mugambi kuweza kusimamisha mchakato wa serikali kuendelea kupeana vitambulisho vipya vya Maisha Cards? Kama wewe ni mgeni, tafadhali zidi kupiga subscription. Number 1, mahakama imeweza kusema kwamba serikali haikuweza kufanya what we call public participation. Yaani ndio maana nimeweza kuambia hivi, serikali inafanya jambo bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi katika hatua zozote ambazo serikali huwa inafaa kupiga, lazima waweze kuwashirikisha wananchi. Wangeenda hata wawaulize wananchi, je, mnataka vitambulisho vipya ama tuendelee na vile vya zamani? Kwa sababu kile cha zamani ambacho mimi niko nacho, sijui penye nimekieka, hakina expiry date. Lakini hichi cha ndugu yangu kiko na expiry date. After 10 years kina expire. Kumaanisha after 10 good years you cease to be a Kenyan citizen. After 10 years wewe hautaweza kuhesabiwa kama Mkenya. Utahesabiwa kama foreigner. And this Maisha card It is the same as Huduma Namba ambayo mahakama iliweza kuzika kile kipindi ambacho tulikuwa kwenye kampeni za mwaka 2022. Na watu ambao walikuwa wamechukua kesi mahakamani ni hawa hawa ambao wako mamlakani, akina William Ruto, Kithure Kindiki mwanasheria, Rigathi Gachagua and the rest. Wao ndio walichukua kesi mahakamani wakipingana Uhuru Kenyatta asipeane Huduma Namba. Wao sasa wameingia mamlakani, wameweza kuleta Maisha Cards thinking that Kenyans are idiots. Hawajui kwamba Maisha Cards are the same as Huduma Namba, because Huduma Namba ilikuwa na microchip kutoka nyuma. This is what Maisha Cards has. Huduma Namba, it had expiry date. The same as Maisha Cards has expiry date. Nothing totally has changed. Nimeweza kuona Wakenya wengine wakisema kwamba kile ambacho waliweza kumfanyia Uhuru Kenyatta kimeanza kuwaandama because William Ruto himself was in support for the suspension of Huduma Namba, na yeye kimeanza kumramba. Reason number 2 ambazo ziliweza kufanya mahakama ikatupilia mbali hizi vitambulisho, hatujui endapo William Ruto ataenda kuhongana virudishwe. Mahakama inasema hivi: this is against Kenyans of exposing data. Wanasema hivi, ukiweza wacha nifiche some details. Ukiweza kuangalia hapa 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 sasa, ukiweza kuangalia hapa, nitaekaje muangalie hii kitu? Ukiweza kuangalia hapa hapa, unaona ni kama kuna kitu ambacho kinakaa kama laini ya ATM. Wanasema kwamba meaning serikali wakitaka kuaccess your details kutoka hapa itakuwa ni haraka sana kuzipata, na huenda wakatumia hichi kitu hichi kuiba kura za mwaka 2027. Kipindi cha kampeni za mwaka 2022 William Ruto alipingana na Huduma Namba akisema kwamba ilikuwa ni njama ya serikali kutaka kuiba kura za mwaka 2022. Je, na yeye ni njama ambayo ameweza kuunda kuweza kuiba uchaguzi wa mwaka 2027? Kwa hivyo mahakama ikaweza kusema kwamba it is against Kenyans wish na data huenda zikaweza kuibiwa kutoka hapa. Ni heri sasa turudi kwa vile vitambulisho vya zamani. And to my conclusion, kipindi ambapo ninamalizia, ladies and gentlemen, this is wastage of Kenyan resources because tumetumia pesa nyingi sana kuprint hizi vitambulisho vya Maisha Cards. At long last, trust me, vitatupiliwa mbali, turejee kwa vitambulisho vya kitambo vile ambavyo tuko navyo, vile vyenye havina expiry date, na automatically tutakuwa tumewaste pesa kuprint hizi, na watakuwa wamewaste muda wa Wakenya kufanya nini? Kwenda kukata tena upya vitambulisho. Na mimi naona kwamba ama ni njia moja William Ruto ameanza ili kuweza kuwafungia vijana wa Gen Z wasijiandikishe kama wapiga kura 2027. You know, majority of the Gen Zs hawana vitambulisho. Trust me. Trust me, majority of them waliweza kumaliza shule ndio hawajaweza kufika umri wa kuweza kukata vitambulisho vizuri. Wengine utasakuta walikata lakini havijakuja. Like for my brother, it took 7 good months from January mpaka sasa hivi mwezi wa 7 ndio kimeweza, hata akijaweza kumaliza hata wiki. Si ni wiki tuliweza kuunda content juu ya hii kitu, akijaweza kumaliza hata wiki. Tarehe 3 mwezi wa 7 ndio kiliweza kutoka, but akapata tarehe 13. It might be the scheme of President Ruto of locking out the Gen Zs not to register to have cards ili wapige kura. Au unacheza. William Ruto ataenda kutumia hii excuse ya Maisha Cards, vijana wa Gen Z wasipate vitambulisho. Trust me.
Ataenda kutumia excuse kwamba mahakama imeweza kusimamisha Wakenya wasipate vitambulisho vya kidijitali. And that is how most of the Gen Zs are going to be locked out from registering as voters. What is your take, ladies and gentlemen? God bless you. Let's meet to the next video.